Nimefanya kosa fulani, hutaenda useme Redeemed yote funga milango na kwa hiyo si that's not right.
Ndio.
It's me, I'm a personal.
Ndio.
Focus on me, tafuta mimi, kwa kuwa Redeemed hata kama mimi sipo itaendelea,
Anaulizwa kama yeye.
si ndio? Kwa kuwa nikwambie, nikupatie nafasi.
Sio nyumba ya Rugagi. Ndio.
Tunajua wale waliofanya dhambi nyingi katika makanisa ya hapa tunawajua Rwanda.
Ndio. Hapa Rwanda, eh? Ndio.
Kwa nini kanisa zao hazikufungwa? Nikuulize, wacha nikuulize.
Hilo ni swala na mimi siwezi kujibu.
Tukiingia kanisa ya Kipentekoste, waliwahi funga wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne kwa ajili ya nini?
Ndio. Lakini kanisa zilibaki.
Kwa ajili ya pesa waliokula. Si wako ndani, kuna wale wako gerezani. Kwa nini kanisa yote haikufungwa?
Lakini kuna
Kanisa kuna watoto wadogo, kuna wamama, kuna wababa, kuna na wengine, kuna wengine ambao wako mbali na hawana maredio, hawana hata kufuata mitandao, wanakuja wanasikia kanisa imefungwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wale kanisa 2000 ambazo anazizoongoza na 100 sijui na nini na kitu zifungwe kwa ajili ya Gwajima.
Ndio.
Na sasa kama alifanya kosa, kwa nini haiko mahakamani? Mapastors wengi,
Ndio.
na tunajua kuna makanisa ambaye viongozi wanafanya makosa na zile kanisa zinaendelea. Kwa nini?
Zinaendelea.
Kwa nini? Sasa kuna makanisa ambaye ikifanya kosa inafungwa na kuna makanisa mengine ikifanya kosa mtu ndiye anafungwa, kanisa inaendelea. Kwa nini ubaguzi? Wewe ukifanya kosa itakufuata wewe mwenyewe na sheria itakufuata wewe mwenyewe.
Ndio.
Lakini mtoto yangu ataingia kwa hiyo kosa namna gani? Ama jamii yangu itaingia kwa hiyo kosa namna gani?
Ndio.
Ama chama changu kitaingia kwa hiyo kosa namna gani?
Haiwezekani.
Ama nchi yangu itaingia kwa hiyo kosa namna gani?
Haiwezekani.
Leo hawajamsimamisha bunge,
Ndio. Sasa hivi anaingia bungeni Gwajima.
si ndio? Si ndio?
Dokta Gwajima anaingia bungeni sasa hivi.
Si ndio? Si bunge itavunjwa tarehe 26?
Sasa dokta, samahani sana kidogo.
Ndio.
Alitamka maneno kanisani kwake kwamba kuna utekaji Tanzania na Zanzibar.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye ni mbunge, kwa nini hakusimama bungeni ataje kwamba spika wa bunge, sisi tuko bungeni, lakini kuna ripoti tunasikia, kuna habari tunasikia kwamba Tanzania na Zanzibar kuna utekaji na wanaoteka watu hawajulikani, hatuwajui. Kwa nini bunge lingemuita IGP wa polisi, likamuita waziri wa jeshi na wengine wa upelelezi wakaitwa bungeni, alafu Dr. Gwajima angetamka hayo bungeni, tena mengineyo angetamkia Kawe. Kwa nini alitamkia kanisani? Lakini kuna wakati Mama Samia Suluhu rais alisema wakati Gwajima mwaka nafikiri 2020 21 sijui, kuna yeye alikemea mambo ya COVID-19 akasema watu wasijifunike mdomo na mapua. Mimi sitaki.
Injili una nafasi ya kuiongea kanisani. Mungu amekupatia platform. Amekupa platform ya nchi, amekupatia platform ya waumini.
Ndio.
Tumia hekima.
Dr. Askofu Rugagi, kwa kumaliza kipindi chetu sasa hivi na Kabila nani Corneille Nangaa ndiye sijui kama ni mwenyekiti wa AFC sasa hivi na M23 M23. Tshisekedi alimuwekea chifo, mahakama ya Kinshasa walimuwekea chifo.
Kuwekea nani?
Corneille Nangaa. Willy Ngoma walimuwekea kutafuta, anatafutwa na nani na sijui wanaita nini, Willy Ngoma pamoja na Lawrence Kanyuka, Na nani ni wengi wao, alafu Kabila ameungana nao. Kabila kuungana na M23 wala AFC ni faida gani? Unaona ni faida gani wala ni unaonaje? Wakati ulipokuwa Nairobi, ulitoka kwa kanisa la Redeemed Gospel Church makao makuu. Ulikuwa umekatisha tiketi ya ndege kuja Rwanda, alafu ukadhihirisha tiketi hiyo ukaelekea kwa kanisa la Dr. Prophet Bishop Prophet Apostle Nyaga Peter. Tulikuona kwa mtandao, ulihubiri kabisa kivumbi na jasho, mizimu ikatoka kwa washirika, kwa waumini. Kwa nini ulidhihirisha tiketi ya ndege na wakati ulikuwa umeandaa kuja Kigali?
Ni jibu kwa Kiswahili.
Hamna shida, jibu kwa Kiswahili. Kwanza Dr. Nyaga tumsalimie naye.
Ninamsalimu sana Apostle Dr. Peter Nyaga. Ni tumefahamiana kwa muda. Wakati alianza ministry Tanzania na tulipata kujuana na kuendelea ministry pamoja. Dr. Peter Nyaga amenitembelea nyumbani kwangu.
Najua hilo.
Nimemtembelea wakati anaumwa ama analazwa hospitalini, nimemtembelea. Yani tumekuwa kama kitu kimoja na tumefanya kazi pamoja. Sasa wakati nilikuwa nimealikwa headquarter na ilikuwa ni lazima nimalize kazi hapo na nirudi.
Urudi Rwanda.
Akaniambia inawezekanaje urudi nyumbani bila kuja kuangalia watoto wako? Kwa kuwa watoto wako wangu ni watoto wako pia, lazima ukuje wahudumie bila kurudi nyumbani.
Ndio.
So nikachukua hiyo nafasi ya kutafakari ya kwamba siwezi nikarudi nyumbani bila kwenda kumtembelea.
Ndio.
Na ndio sasa nilienda nikamtembelea kwa kuwa Mtume Peter Nyaga ni mtu ambaye ana moyo safi, anampenda Mungu, ni mkarimu, kusaidia wanyonge, kupatia watu chakula. Yeye ndio mtumishi wa Mungu ambaye akimaliza ibada Wakristo wote wanagawia chakula, anawapatia chakula na wanarudi nyumbani.
Anapakua chakula, Kweli.
Yani kabisa kila ibada. Nimewahi kumuuliza ni gharama gani ambayo unatoa kila siku kwa kupatia watu chakula. Kila ibada ni kama umefika ibadani Jumatano, Jumapili, lazima mumpate chakula, mrudi nyumbani mkiwa sawa.
Daktari Rugagi, tunajua ya kwamba na wewe unatenda vitendo vingi sana, unasaidia wanyonge, ulisaidia wanyonge na bado unasaidia wanyonge kulipiwa mashule ili kusudi watoto waendelee kwa masomo. Na hilo tunajua kuna watu wengi walitupa ushuhuda kupitia wewe kwamba uliwatendea mema. Ulijifunza nini kuhusu Dr. Nyaga jinsi anavyotoa chakula kwa waumini wake?
Kwa hilo sikujifunza kwa Dr. Peter Nyaga, ila nilijifunza hilo kupitia mzazi wa kiroho Archbishop Dr. Kitonga.
Na yeye ni mtoto wa Dr. Kitonga.
Pia yeye ndiye alimwombea kuwa reverend na akamwombea pia kuwa mtume apostle.
Kwa hiyo ni mdogo wako.
Kabisa. Kwa kuwa ndio mimi niliombewa mbele na akafuata.
Hapo nimejibiwa. Tumsalimie.
Tunamsalimia sana na Mungu aendelee tena kuendelea kazi ya Mungu vizuri.
Aha. Bado tukiwa hapo, niliona posta ya kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 kuna kongamano, mkutano mkubwa pamoja na mkutano mkubwa. Wewe ulialikwa pamoja na Dr. Prophet Elisha Mulili, nyote mtakuwepo. Kwa nini
Hata na Archbishop atakuwepo?
Na Archbishop atakuwepo.
Ndio.
Na Lucy Natasha niliona posta hiyo.
Na mama pia. Na mama pia atakuwepo.
Aha, atakuwepo. Wewe kwa nini mkutano huo waliuweka mwezi wa 7? Ni mkutano wa Ni kila mwaka au ni mkutano wa ni kongamano litakuwepo tu la maaskofu madokta?
Ni mkutano wa kipekee kwa kuwa itakuwa ni kufanya uzinduzi wa kanisa linalofanya mwaka mmoja ambayo limeanza Nairobi.
Ndio.
Itakuwa limefanya sasa mwaka mmoja. Sasa itakuwa ni uzinduzi wa kulifungua rasmi, ili lianze kuanza kazi vizuri.
Ndio.
Na kwa hiyo uzinduzi ndio maana nilitumia watumishi wengi.
Ndio.
Na Archbishop atakuwepo.
Ndio.
Na Apostolic Bishop atakuwepo mama. So sisi wote kufanya udhibitisho wa hiyo kazi mzuri inayoanza. Unajua wakati kazi mzuri, Biblia, maandiko yanasema aliyeianza kazi mzuri ndani yako na atamaliza.
Atamaliza.
So lazima hiyo ianze kazi mzuri Nairobi na atamaliza. Na mtumishi Peter Nyaga si kanisa tu, sahii ana television 16 Kenya mzima.
Kweli. Mungu azidi kumubariki.
14 zinafanya biashara na 2 ni za gospel.
Kweli.
Kabisa. Na kampuni pia za kusaidia watu. So anafanya kazi mzuri Kenya.
Msalimie. Tumusalimie kwanza. Baba Dr. Rugagi, kwa wewe ni rafiki wa Dr. Nyaga na Dr. Nyaga ni rafiki wa Dr. Askofu Mbunge Tanzania, Askofu Gwajima Josephat. Wewe ni rafiki wa Dr. Nyaga na Dr. Nyaga ni rafiki wa Askofu Gwajima Josephat, Kanisa la Uzima na Ufufuo. Kanisa lake wiki iliyopita alisimama kanisani mwake akahubiri kabisa, watu wakafunguliwa sana, lakini akafika mahali akasema Tanzania watu wameanza kufanyiwa utekaji. Akasema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wake kwa uongozi wake utekaji haukuwepo. Ali Hassan Mwinyi utekaji haukuwepo. Benjamin Mkapa hakuna utekaji. John Jakaya Mrisho Kikwete hakuna utekaji. Dr. John Magufuli hakuna utekaji. Lakini akasema sasa kuna watekaji wanaoteka watu na sitaki utekaji, mimi ni mbunge. Kwa nini askofu mwenzenu alitamka yale? Akasema kwamba Tanzania watu wanatekwa, kuna utekaji.
Unajua
na mpaka sasa kanisa lake limefungwa. Baadaye tuliona kwenye mitandao kwamba kanisa la Dr. Gwajima limefungiwa. Yeye jioni, tarehe hiyo jioni, akaingia kanisani na waumini wake akasema ya kwamba hakuna mtu aliyefunga kanisa Tanzania, serikali ya Tanzania haifungi makanisa, hao ni wale watekaji wajanja wajanja wanafiki, sisi hatukufungiwa kanisa. Muda wa saa 5:30 usiku walikuwa na maombi ya siku 7. Tukaona Askofu Gwajima na maskofu mengine wamekuja kumtazama, alafu akasema ya kwamba tunaona nje gari 3 za polisi, hatujui zimekuja kufanya nini, mambo kama hayo. Baadaye asubuhi yake sasa tukasikia kwamba waumini wake wamewekwa ndani. Msemaji wa polisi Dar es Salaam anaitwa Sililo Muliro akasema ya kwamba, kataja ya kwamba, katamka ya kwamba ndiyo kweli wameweka watu waumini wa kanisa la Uzima na Ufufuo walikuwa wamefanya maandamano hapo kanisani na polisi. Kwa nini ukiona mambo kama hayo kwa kanisa la mwenzenu la Askofu Gwajima, na ni ndugu yako, ni rafiki wa rafiki yako Dr. Nyaga, unazungumza kuhusu nini?
So, kwa machache nataka nitoe tu mwangaza kidogo.
Mwangaza kwa Kinyarwanda ni umucyo. Aha.
Ndio.
Ndio.
Ndio ni rafiki ya Apostle Dr. Peter Nyaga.
Ndio.
Na amefanya jambo kubwa juu ya maisha yake.
Ndio.
Wakati alikuwa Tanzania, kwa kuwa Apostle si Mtanzania, lakini alipendwa vizuri tena na yeye pia Askofu Gwajima.
Ndio.
Na alimsupport sana kusimama pamoja naye.
Yes.
Hata wakati alikuwa ICU Ilikuwa ni wakati wa kumaliza maisha yake, alinipigia nikiwa Canada na nikasimama naye pia na Gwajima, na akanipatia ushauri akasema Gwajima amenisupport, amesimama na mimi pia.
Kabisa.
Ili nipashwa nimpende pia Gwajima. Unajua mtu akipenda rafiki yako lazima pia na utafute kumjua ni namna gani.
Ndio.
Alafu kwa machache kwa yale umeniambia vile wamefunga kanisa na mambo mengine. Wakati alitangaza nimeona ulinitumia hiyo video ili nisikie vizuri. Alafu wakati alimaliza kutangaza ndio walifunga kanisa. Serikali na mamlaka.
Ndio.
Serikali na mamlaka ya kufanya kila kitu kwa maoni yake. Alafu kile ambao Apostle Bishop Gwajima alifanya, alitangaza, ni inaleta huzuni, inawezekana inaleta huzuni Kwa wananchi.
kwa wananchi.
Na yeye
Na tena ni muhusika serikalini.
Na tena yeye anasimama kwa miguu miwili. Ana mguu mmoja ya serikali na ana mguu mwingine wa kiaskofu. So ana hiyo mamlaka ya kutetea wananchi na ana mamlaka ya kutetea waumini wote.
Ndiyo.
Sa wakati alitangaza kwa nini utekaji uko ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hujue watu wameenda wapi, hujue kumeendeka namna gani, hujue hawako mahakamani.
Ya Tanzania.
Kwa mtu akikosea lazima ashikwe apelekwe mahakamani, alafu sheria iendelee.
Ndio.
Sasa watu hawaonekani. Na ndio maana alisimama kwa hiyo miguu miwili. Alisimama kama mbunge na alisimama kama askofu wa makanisa.
Ndio.
Lakini ingelikuwa ya kwamba hangekuwa mbunge alafu ayaongee kanisani, kwa kuwa ni mwanasiasa.
Ndio. Hapo ndipo nataka nikuweke mahali.
Na rais alimchagua akijua ya kwamba ni askofu.
Ndio.
Kwa kuwa alichaguliwa na askofu, alichaguliwa na rais hayati John Pombe Magufuli.
Kuna wakati alisema wananchi wa Kawe, jimbo la Kawe, mnileteni Gwajima.
Basi Hiyo inatosha.
Hiyo tunalijua.
Wakati unajua wakati rais anaweza kukuteua kwa kufanya kazi kulingana na uwezo unao.
Ndio.
Na kama unaweza kuchangia mchango wako kwa nafasi fulani, hiyo ni maoni ya rais. Na hakuna mtu ambaye anaweza kusema yale rais ameanumua mwingine hakuje hayatoe, haiwezekani. So alisema munitafutie Gwajima na atakuja kunisaidia hii kazi. Aliona kama anaweza.
Ndio.
Aliona kama anaweza kumsapoti Kawe ili Kawe jimbo la Kawe liwe na maendeleo.
Jimbo la Kawe liinuliwe.
Na ndio maana alichaguliwa.
Ndio.
So wakati sasa ametangaza hayo kanisani, ye sijui aliyatangaza inawezekana ni kitu ilimuumiza. Ya kwanza ilimuumiza, ya pili hataki serikali ionekane vibaya ndani ya nchi na maziwa yote makuu. Alikuwa hataki serikali yake ionekane vibaya, ndio maana alisema wakati wa Julius Nyerere ilikuwa hivi, wakati wa nani Mwinyi ilikuwa hivi, wakati wa Mkapa ilikuwa hivi, wakati wa
Lakini kwa Samia utekaji.
Sasa kwa nini sasa hii imekuja? Na alisema kwamba sijui kwamba serikali inaweza kufanya Na ndio maana alifanya clarify.
Inaweza kufanya utekaji. Ile ni technique.
Alisema sijui kwamba serikali inaweza kukubali mambo kama haya, hiyo siyaamini. Na alisema hayaamini.
Na alisema kwamba CCM haifanyi utekaji.
Na akasema na CCM haifanyi mambo ya utekaji kwa kuwa anatoka ndani ya CCM.
Ndio.
Iko ndani ya chama ya CCM. So alitangaza hivyo, alafu cha kufuata tulisikia kama kanisa zake zilifanya nini?
Zilifungiwa.
Ya pili, kanisa haingewahi kufungwa kwa kuwa kanisa Kuna watoto wadogo, kuna wamama, kuna wababa, kuna na wengine, kuna wengine ambao wako mbali na hawana maredio, hawana hata kufuata mitandao, wanakuja wanasikia kanisa imefungwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wale kanisa 2000 ambazo anazizongoza na 100 sijui na nini na kitu zifungwe kwa ajili ya Gwajima.
Ndio.
Na sasa kama alifanya kosa, kwa nini haiko mahakamani?
Watu tutafika hapo, tutafika.
Jambo la kwanza, wakati unafunga,
Ndio.
jua umefunga, uhakikishe ya kwamba mtu binafsi ndiye amefanya kosa.
Ndio.
Kuna kitu sikubaliani nacho hata kidogo, siwezi hata kidogo. One, muumini yeye amepewa na ana maaskofu wengine, serikali inaweza ikamshika na inaambia maaskofu wengine, mujichague ambaye atakuwa kiongozi wenu, kwa kuwa ana maaskofu wengi, ana mapastors wengi,
Ndio. Kiongozi wenu. Ndio. Ndio.
na tunajua kuna makanisa ambaye viongozi wanafanya makosa na zile kanisa zinaendelea. Kwa nini?
Zinaendelea.
Kwa nini? Sasa kuna makanisa ambayo ikifanya kosa inafungwa na kuna makanisa mengine ikifanya kosa mtu ndiye anafungwa, kanisa inaendelea. Kwa nini ubaguzi?
Sasa tutaenda Tanzania alafu turudi hapa Rwanda. Kwa mfano, ni mfano tunatoa. Kwa mfano chama cha Chadema, Tundu Lissu ndiye mwenyekiti wa msimamizi wa Chadema, alitamka maneno ya ubaguzi kwa wananchi, ati akasema ya kwamba wananchi wakati wa uchaguzi wasichague ndio, wachague no. Hapo unanielewa dokta?
Ndio.
Alafu polisi kamshikilia, sasa hivi yuko mahakamani, lakini haimaanishi ya kwamba Chadema ilisimamishwa. Aliyewekwa mahakamani, aliye ndani lock up ni Tundu Lissu, Yule aliyesema.
Yule aliyesema. Okay.
Chadema haikusimamishwa. Hapa tunajiuliza kwa nini Dr. Gwajima yeye kasema akatamka maneno walisimamisha kanisa, kwa nini hawakusimamisha kiongozi alafu kanisa ikaendelea? Hilo ndilo watu wanajiuliza sasa.
Hapo ndio kuna shida. Lazima viongozi mbele ya kuamua lazima watafakari tena, kwa kuwa kosa ni la mtu binafsi.
Ndio. Binafsi.
Wewe ukifanya kosa itakufuata wewe mwenyewe na sheria itakufuata wewe mwenyewe.
Ndio.
Lakini mtoto yangu ataingia kwa hiyo kosa namna gani? Ama jamii yangu itaingia kwa hiyo kosa namna gani?
Ndio.
Ama chama changu kitaingia kwa hiyo kosa namna gani?
Haiwezekani.
Ama nchi yangu itaingia kwa hiyo kosa namna gani?
Haiwezekani.
Hiyo ndio kitu ambayo lazima watu waangalie na wafikirie vizuri. Kwa nini? Kwa kuwa yeye bado angali naingia bunge leo.
Ndio.
Hawajamsimamisha bunge.
Sasa hivi anaingia bungeni.
Si ndio?
Gwajima.
Si ndio?
Dokta. Gwajima anaingia bungeni sasa hivi.
Si ndio? Si bunge itavunjwa tarehe 26.
Sasa dokta, samahani sana kidogo.
Ndio.
Alitamka maneno kanisani kwake.
Ndio.
Kwamba kuna utekaji Tanzania na Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Yeye ni mbunge, kwa nini hakusimama bungeni ataje kwamba spika wa bunge, sisi tuko bungeni, lakini kuna ripoti tunasikia, kuna habari tunasikia kwamba Tanzania ba na Zanzibar kuna utekaji na wanaoteka watu hawajulikani, hatuwajui. Kwa nini bunge lingemuita IGP wa polisi, likamuita waziri wa jeshi na wengine wa upelelezi wakaitwa bungeni, alafu Dr. Gwajima angetamka hayo bungeni, tena mengineyo angetamkia Kawe. Kwa nini alitamkia kanisani?
Ndio nataka nitoe hiyo taarifa. Alisimama kanisani. Jambo la kwanza, angelikuwa si mwanasiasa, hangeongea hayo yale kanisani.
Ndio.
Angesema tu tuombee watu ambaye kuna roho inayofanya utekaji ndani ya nchi, basi tuombe watu wawe na amani.
Lakini hatujui ni wa nani.
Hatujui ni wanani. Hapo ni hekima. Angetumia hekima. Sasa hiyo mamlaka anayo ya serikali alikuja kuileta tena kanisani Na haiwezekani.
Na haiwezekani. Ndio.
Jambo ambayo serikali ingefanya, ni maoni yangu tu, serikali ingefanya hivi, ingelimuita bungeni kwa kuwa ni mbunge, ama wangemuita kwa IGP Ya CCM, ama wanamuita kwa kuwa ni mwanachama yeye ana sehemu tatu ambaye angepashwa kuitishwa.
Ni mbunge, kwenye makao ya CCM.
Ya kwanza Ni mbunge, ya pili ni mwanachama wa CCM, Tatu
Mbunge. Ndio. Nani yuko kwenye nani ya halmashauri kuu.
Halmashauri kuu.
Ndio.
Inawezekana.
Ndio.
Mimi sijui, inatoa maoni yangu tu.
Nilisikia.
Basi alafu wangepashwa kumuita wamwambie, wewe unajua ni mwanachama na una kamati ya kuu ndani ya CCM, na kwa nini umekosea hii? Jambo la kwanza. Ya pili, wangetoa mamlaka kwake ya kutokuwa mbunge, MP, alafu sasa ndio sheria imfuate na hana hiyo nani, hana hiyo nani ya ujasiri ya kuto immunity ya asikue nayo.
Ndio. Ndio.
Alafu sasa ndio kama alikosea, mahakama iendelee na kazi.
Tatizo lililotokea baba askofu, kwa sababu wakati alipozungumzia alitamka kanisani akasema kama utekaji Wagwajimanize, sema mimi ni Gwajimanize, Wagwajimanize muinue mikono yenu, wakainua sote kanisani. Kwa hiyo Wagwajimanize, kesho yake rais akaandaa mkutano, na huyo mkutano ulikuwa mkutano wa CCM, Chama cha Mapinduzi, na wabunge wote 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 kabisa CCM, wale wazee wakuu wa kina Kikwete mstaafu, wengineo na wengineo pia. Alafu rais akasema, nyinyi uchaguzi unaendelea, lakini kamati ya uchaguzi mwangalie vizuri, Wagwajimanize mwachie nje, lakini CCM iendelee mbele, musiwe Gwajimanize. Hapo nasikia neno kama hilo, rais akitamka hilo. Kwa hiyo tayari alikuwa kwa maono ya rais ameona, amechunga, akasema sasa huyu anataka kufungua chama chake cha Gwajimanize. Ndio maana nafikiri hawakumita nani mahali popote, alafu wakasema Magwajimanize nje. Hapo nasikiaje sasa?
Hiyo ni maoni ya rais. Unajua kuna mambo ambayo unaweza ukaongea na kuna mambo mengine ambaye lazima uyapitilie.
Uyapitilie wala abaki rohoni mwako.
Ama yabaki ndani yako.
Ndani mwako.
Unasikia?
Ndio.
Na ndio maana sometimes naomba hekima. Hekima ni karama kubwa sana ndani ya maisha ya mtu.
Ndio.
Lazima uwe na hekima ya kazi unayoifanya. Unatambua niko sokoni, unatambua ninafika nyumbani, unatambua niko na mgeni, unatambua nimetoka nje ya nchi, unatambua niko na kwa kuwa lazima ujue kwa kuwa ninakumbuka wakati Mtume Paulo alisema nikikuwa na Warumi niko Warumi, niko Mromani, nikiwa na Wakorinto niko pamoja nao. Yani manake utakuwa na unapashwa kujua lazima nita engage hii kesi namna gani, Nitasaidia watu namna gani bila wengine kuumia, bila wengine kuona nimekosea.
Ndio. Ndio.
Ndio hapo inaomba hekima. Na maandiko yanasema na ukikosa hekima Mungu atakuacha. Jua ya kwamba mamlaka, wakati Mungu amepeana mamlaka, huwezi kwenda kinyume na mamlaka.
Ndio.
Na ya pili, huwezi kwenda kinyume na sheria.
Ndio.
Wakati sheria imetokea, lazima uendane na sheria, na mambo yako ni kumwomba Mungu, mapenzi yake yafanyike. Lakini usikuje useme Leo sheria imetoka hivi alafu na wewe ujitokeze alafu uanze kuongea mambo ingine isiyoeleweka.
Ndio.
Hapana, lazima uendane na sheria na utumie hekima kama mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kwa kuwa ndio maandiko yanasema.
Ndio.
Tumia hekima. Ujue ninaongea nini na Warumi, ninaongea nini na Wakorinto, ninaongea nini na Wagalatia, ninaongea nini na
Wanafiki ujue jinsi utaongea na wanafiki.
Ya, lazima. Lazima.
Wajanja wajanja ujue huyu ni mjanja, huyu ni mnafiki.
Yes, ndio. Sinai alikaa nao. Yes, ndio. Wajanja una lazima na uwe ukiwa mjanja Hapana,
Na huwezi kuwachukia. Lazima uwajue.
Mbegu ya chuki ni shetani. Lazima wewe upate kusoma mtu na ujue huyu ninayemsoma mwelekeo wake ni yupi.
Hivi Bishop Rugagi, nikuulize, una wanafiki?
Eh?
Wewe una wanafiki?
Wengi sana. Yeah, kabisa.
Kweli. Lakini huwezi kutoa mfano.
Siwezi.
Kuna wanafiki ambao unao, unatembea nao, unaongea nao, unakula nao. Kuna wachungaji?
Hata Yesu mwenyewe alitembea nao na alikula nao na alilala nao na hakuweza kuwatangaza na hakuweza kuwachimbua katika wengine. Alitembea nao, alilala nao, alikula nao, alilia nao. Wakati analia nao wanalia, mnafiki analia. Mnafiki pia anakuwa na machozi. Anaweza kulia unafikiri ni ndugu. Anaweza kulia unafikiri ni dada ama ni ndugu. Lakini kumbe ndani ya moyo anakumaliza.
Anakumaliza.
Akiachana na wewe pale, mambo atakayoongea kinyume na wewe, Mungu ndiye atakusaidia.
Kabisa. Ya huyu bado tunaongea na Dr. Askofu Rugagi, mchungaji wa makanisa ya Redeemed Gospel Church Rwanda pamoja Canada na kadhalika. Ni mtoto wa Archbishop Dr. Kitonga Nairobi, Kenya. Huyu Askofu Gwajima Dar es Salaam aliingia madarakani ya ubunge wakati kuna mama askofu alikuwa anaitwa Rwagatare sijui na yeye alikuwa askofu nafikiri, sijui unaweza kunisaidia. Dr. Rwagatare, ni Rwagatare?
Anaitwa Bishop Hayati Bishop Honorable
Yes. Yes. Rwaitare?
Gertrude Rwakatare.
Gertrude Rwakatare.
Mlima wa Moto.
Mlima wa Moto.
Ndio.
Aha, mmoja yeye ni mlima wa moto na uzima wa ufufuo na uzima.
Amewahi fika Rwanda pia.
Huyo mama hayati?
Ndio.
Aha. Sasa Watanzania wala serikali ya Tanzania, kwa kuwa Gwajima amefanya mambo ya Gwajimanize, si watachukia watumishi wa Mungu kuingia bungeni kwa ajili ya Gwajima?
Jambo la kwanza, Gwajima hakwenda bungeni kwa kupigania ugombezi.
Ndio.
Aliletwa bungeni kwa ajili ya rais.
Lakini kwa kuwa kuna vitu ambavyo alivyofanya CCM.
Yeye hakuomba, hakutamani na hakugombea kiti ama hapana. Rais ndiye alisema nitafutieni. Ni kama leo Ndio.
Nikwambie Bado baba Dokta, bado. Rais Samia juzi alikuwa kwenye mkutano akasema ukipiga ngoma sio yako unaitoboa. Kwa hiyo alienda bungeni kutoboa ngoma sio yake.
Vizuri. Manake kitu nataka kusema hivi, kumbuka na maandiko yanasema Mwanzo ukianzia sura ya 47, 8, 9, na maandiko yanasema ya kwamba na kukawa mfalme ambaye hakumtambua Yusufu.
Ndio. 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 Najua Mwanzo 40 nafikiri ngapi?
Kukawa mfalme, kulikuwa mfalme aliyemtambua Yusufu, na kukakuja mfalme mwingine ambaye hakutambua Yusufu.
Ndio. Yusufu.
Na yule mfalme ambaye hakutambua Yusufu alipeleka watoto wa Yusufu na ndugu zake.
Mfalme alikuwepo ni Farao na akaingia madarakani mfalme mwingine ambaye hakumtambua Yusufu.
Ndio. Hakumtambua. Ndio. Na wakati hakumtambua, watu wake walipata madhara.
Lakini kuna wakati Mama Samia Suluhu rais alisema wakati Gwajima mwaka nafikiri 2020 21 sijui, kuna yeye alikemea mambo ya COVID-19.
Akasema watu wasijifunike mdomo na mapua, mimi sitaki. Alafu akakataza watu mambo ya kujilinda COVID-19. Alafu yeye akasema maombi yanatosha. Hapo Samia Suluhu alikuwa ameingia madarakani ya kuwa rais kwa sababu hayati John Dr. Magufuli alikuwa amefariki. Kwa kuwa Samia akampeleka kidogo kidogo kama mtoto, akasema Gwajima Boy, akamaanisha kwamba ni mtoto wake Gwajima Boy. Kwa nini Gwajima Boy amefanya Magwajima Nice?
Nimekuambia jambo moja tu. Unajua hekima, hekima hufanya mambo mazuri mengi,
Ndio. Ndio.
na lazima utambue sako yako ni sako ya aina gani. Maoni yako ulipata nafasi ya kuyaongea bungeni.
Ndio.
Injili una nafasi ya kuiongea kanisani. Mungu amekupatia platform. Amekupa platform ya nchi, amekupatia platform ya waumini.
Ndio.
Tumia hekima.
Hekima, ubwenge.
Ndio. Tumia hekima vile ambavyo, na ndio maana kuna hata wengine wanaweza kuwa watangazaji wa habari.
Ndio.
Kuna wale wana hekima na neno ambaye anauliza
Ndio.
una tafakari mara saba ili ujibu.
Ndio.
Kwa kuwa unakutana ni neno la hekima ambayo linakuendeza, linakupeleka mahali.
Ndio.
Sisemi kama Gwajima hana hekima ama nini. Hii tu yeye mwenyewe ndiye anajua kile anaongea, kwa kuwa sijui mpango ambao uko ni namna gani.
Yeye mwenyewe ndiye anajua na roho yake. Ndio.
Unajua kuna wakati mtu anaweza kulipuka kitu na kumbe kuna nyuma yake kuna vitu vingine ambayo usivyovielewa, kwa kuwa ni mwanasiasa.
Vinavyomfuatia. Ndio.
Ni mwanasiasa pia ni mchungaji wa kanisa. So
Kuna rafiki yako anaitwa, rafiki yako ndugu yako anaitwa Dr. Apostle Prophet Elisha Muliri. Waga kihubiri, kuna jambo anasema, wala kuna mahubiri ambayo anayo, anasema kwamba adui wa baba yako ndiye adui wako, adui wa mtoto wako ndiye adui wako, adui wa mke wako ni adui wako, adui wa mume wako ndiye adui wako. Kwa hiyo twende kwa siasa sasa. Ukiwa mwanasiasa na ukiingia kwenye siasa na chama chako kinakupenda unakipenda, alafu ukaanzisha kupenda mapendeleo na chama chingine, unapita kinyume na chama chako. Gwajima maombi ya siku 7 aliyoandaa alisema kwamba ni maombi ya kuombea nchi pamoja na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, ili kusudi Mungu azidi kumsaidia kwamba yeye anampenda. Kwa nini wewe ukiwa na adui wala niseme ya kwamba wewe umejenga nyumba yako na unataka nyumba kuifikisha mahali, na huyu mtoto yuko nyumbani kwako anaanza kushiriki na wasaliti wako, wewe huyo mtoto bado utamkubali wala utamweka nyuma yako?
Nitarudi kwa neno nilikwambia.
Hapa nimekuuliza usicheze.
Ndio nasema, nakwambia ya kwamba hekima
Hekima ndio inarudi.
inarudi tena.
Asante. Asante sana.
Lazima ukipenda watoto wako utawakinga madhara yote kwa njia zote, kwa kosti yote, kwa kuwa lazima wafuate sheria ya ndani ya nyumba.
Ndio.
Na hata mtoto yako akitoka ndani ya nyumba na kwanza kinyume, unamwambia rudi saa 1 jioni, anakuja saa 11 usiku.
Akileta ujinga ujinga,
Unamwambia toka, anaenda tafuta ndani ya nyumba yake. Yani kwako lazima sheria ifuatwe, si ndio?
unamfukuza.
Kuna wazazi ambao wanaambia mtoto na sasa ndio maana nikwambia na maandiko yanakwambia ukikosa hekima, my people are perish because of lack of knowledge.
Hivyo sasa Samia ndivyo alifanya kwa Gwajima. Nakwambia.
Perish, watu ambayo wanaangamia. Watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa.
Ndio.
Maana yake kuna wakati unaweza kuangamia, si Mungu ambaye anapenda uangamie, lakini kukosa maarifa inakupeleka kwa kuangamia.
Ndio.
Unanisikia vizuri? So lazima sasa wakati Mungu amekuita, na ndio maana kuna manabii wengi ambaye ndani ya Biblia walitembea na wafalme, na wafalme waliwatamani, na wafalme waliwapenda, na walipata kibali mbele ya wafalme bila michanganyiko.
Ndio.
Wakati umechaguliwa na mfalme, jambo la kwanza ni shukrani.
Ndio.
Jambo la pili ni kufuatana na maelekezo na maagizo ambayo aliyokuambia yeye mwenyewe. Jambo la tatu, wakati unaona unafika mwisho, lazima ukiona unataka kwenda fasi nyingine, lazima uachane naye kwa amani. Umshukuru. Jambo la kwanza utamshukuru.
Ndio.
Jambo la pili utakwanza utatafakari yale mema mazuri ambayo alikufanyia.
Ndio.
Ama iwe ni chama ya CCM, iwe ni mfalme aliyofanya, omba nafasi, uende mwambie mama nashukuru.
Ndio.
Tumefanya kazi pamoja. Kama kuna kule nimekosea, nataka mnisimamie.
Samahani,
Nakumbuka wakati moja hayati Rais Arap Toroitich Moi Kenya.
Kenya. Ndiyo.
Nimewahi fuata mawaidha yake wakati alikuwa mbele ya watu wengi ndani ya stadium.
Ndiyo.
Akaambia watu, kama uko kwa KANU, ingia kwa KANU. Kama unataka kuingia kwa chama ingine, kwenda na amani, usiende na chuki ya kuharibu, uende na upendo ya kujenga.
Ingia. Lakini usitukane. Ndio.
Umesikia hiyo?
Huenda utarudi.
Inawezekana. Unajua nikwambie, upendo ukikupeleka kule vikichanganikiwa, kwa kuwa ulienda vizuri, watakupokea tena ukirudi.
Ndio. Ndio. Siasa ni hatari.
Unasikia?
Kama nchi ya Kenya ambayo unatembea, mimi huwaga nafuata siasa za Kenya.
Sasa
Namuona Dr. Samoei William Ruto na Rigathi Gachagua na nani na Raila Odinga.
hapo tuko Tanzania kwanza.
Hapo tuko Tanzania. Kenya tuna nini?
Ndio maana nakwambia,
Kenya hamna tatizo lolote.
nikwambie hekima inakupatia, wacha nikupatie example kidogo ama kuna wengine wanaweza kaa na wafalme wengi tofauti na wanapata kibali kwa wafalme.
Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Ni hekima.
Ni hekima. Mungu atupe hekima.
Kila kiongozi yeyote ambaye ametolewa ndani ya nyumba yake
Ndio.
na kuaminika mbele ya mfalme, jambo la kwanza lazima awe na hekima.
Ndio. Hekima ndiyo ya kwanza.
Ya pili, shukrani. Ya tatu, yani ya pili, fanya hiyo kazi vizuri kwa uaminifu.
Ndio. Ndio.
Ya tatu, shukrani.
Shukrani.
Utapendwa siku za maisha yako yote,
Kabisa.
lakini ukikosa hekima, ule aliyekupea mamlaka unaanza kwenda kinyume na yeye.
Ndio.
Ndugu yangu, Mungu alimpatia upanga wa kufanya nini?
Wakutema marani.
Si wa majani, si wa miti.
Sio wa miti.
Sasa ukiona rais wakati, hata ukiona Kenya wakati rais anaenda kuapa, wanampatia nini? Kuna vitu vitatu wanampatia.
Biblia.
Wanampatia constitution. Biblia ni ya kuapia, lakini ya kwanza wanampatia constitution, katiba.
Ndio. Ndio.
Wakimpatia katiba, ya pili wanampatia bendera ya nchi, ndio mamlaka ya nchi.
Ndio.
Ya tatu wanampatia sword, wanampatia upanga.
Upanga.
Hiyo nasema anakuwa amiri jeshi mkuu.
Katakata. Ndio.
Unasikia?
Amiri jeshi mkuu.
Sasa unafikiri hiyo upanga ambaye anatia juu watu wanapiga makofi, unafikiri hiyo upanga ni
Na hawajui
hawajui wanapiga makofi nini?
kwamba mpanga litawatengeneza.
Maana yake ukienda kinyume, nitaenda kwa katiba nione sheria, alafu niende kwa mamlaka niliyopewa ili nikunyoroshe vizuri.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio hivyo.
Kabisa.
Yeah. Hekima ndio inasaidia.
Tukitoka kwako tutaingia kwa Profesa Malonga, naye atatuambia kuhusu Tanzania kwa sababu aliwahi kuishi Tanzania sana na akawa profesa kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo Baba Dr. Rugagi, turudi Rwanda. Wewe ni mzazi, ulizaa wachungaji wengi kwa kanisa la Redeemed na nje ya Redeemed. Una mchungaji uliyeweka mafuta Askofu Bosco. Sasa hivi unajua hali yake. Alisema kanisa lake Ilisimamishwa, vitambulisho vikatolewa. Sasa hivi unajua hali yake kama baba yake, wala yeye anajua hali yako kama mtoto wako.
Niongee Kiswahili?
Yeye ni kwetu kwa Kiswahili, Kinyarwanda baadaye.
Ya, ninatambua hali.
Ndio.
Wakati alikuwa hali mbaya nilimtembelea, nilimtia moyo, nilimwombea na akatoka kwa hiyo hali mbaya.
Ndio. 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 Amen.
Na Mungu akamfungulia, saa hii iko huru.
Ndio.
Jambo lililolifikia kunaweza kuwa sometimes misunderstanding, kutoelewa kesi vizuri ama kwa kuwa ukipata wakati unaingia mahakamani na mahakama inaona wewe ni hauna hatia, sasa wanakuachilia alafu unaenda nyumbani, lazima maana yake hauna kosa lolote.
Ndio.
Kwa kuwa mahakama ikikuachilia maana yake inasema kile walituambia si sahihi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Alafu sasa narudi nyumbani. Jambo lingine ni wale waliosimamisha hiyo huduma yake.
Ndio.
Mbone mahakama imemfanya kuwa ambaye Imemwacha huru na hana hatia.
Imemwachia huru. Lakini bado kesi inaendelea.
Ndio nasema.
Mimi nilikuwepo zote.
Yeye ndiye aliniambia hivyo wakati alitoka, ndio unaniuliza yeye.
Ndio.
Sasa wakati mahakama itaona ya kwamba ana shida,
Na vitambulisho vyake vinaweza kurudi.
atarudi kule. Si ndio? Ndio hivyo, si ndio?
Sijui.
Vinaweza kurudi. Kwa nini visirudi? Sasa kama yeye ndio kiongozi,
Nafikiri yeye
kama yeye ndio kiongozi wa hiyo huduma, na hapo nataka nitoe kauli.
Ndio.
Ndio serikali ina uwezo, lakini lazima itafautishwe mtu binafsi na huduma mtu anayeifanya.
Ndio. Huo ni ukweli na mimi nasimama na wewe.
Mimi nikifanya kosa, kama mimi niseme mimi, mtu anaenda kunishtaki, nimefanya kosa fulani, hutaenda useme Redeemed yote funga milango na kwa hiyo si that's not right.
Ndio.
It's me, I'm a personal.
Ndio.
Focus on me, tafuta mimi, kwa kuwa Redeemed hata kama mimi sipo itaendelea.
Lakini kwa nani katiba yetu ya Rwanda inasema ya kwamba dhambi, mtu akitenda dhambi anaulizwa kama yeye, sio nyumba ya Rugagi.
Si ndio? Kwa kuwa nikwambie, Nikupatie nafasi.
Ndio.
Tunajua wale waliofanya madhambi nyingi katika makanisa ya hapa.
Ndio, hapa Rwanda, eh?
Tunawajua Rwanda.
Ndio.
Kwa nini kanisa zao hazikufungwa? Nikuulize, wacha nikuulize.
Hilo ni swala na mimi siwezi kujibu.
Tukiingia kanisa ya Kipentekoste, waliwahi funga wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne kwa ajili ya nini?
Ndio. Lakini kanisa zilibaki.
Kwa ajili ya pesa waliokula. Si wako ndani, kuna wale wako gerezani. Kwa nini kanisa yote haikufungwa?
Lakini kuna askofu, kuna dhambi walitenda kuingilia waumini.
Ni kula pesa.
Kwa mfano,
Sikia, ni pesa.
Ni pesa
Na Bosco pia ni pesa.
Kwa mfano, nani askofu alibaka mtoto? Kama askofu akibaka mtoto inajulisha ya kwamba na waumini wake aliwafundisha kubaka.
Haiwezekani hata kidogo.
Aha. Kwa hiyo
Sasa nikuulize, ninajua askofu wa kanisa fulani ambaye aliingia katika mauaji ndani ya Rwanda, si ndio?
Ndio.
Na wakamuweka ndani.
Lakini kanisa bado iko.
Kanisa siliendelea.
Kweli?
Eh.
Hilo sasa. Hilo sasa sijalitambua.
Lazima ulitambue.
Sijalifahamu, sijalitambua.
Lazima ulitambue. Unajua nikwambie, lazima ukweli, maandiko yanasema mtajua ukweli na ukweli utaweka huru. Na ni vizuri sana kutofautisha mtu binafsi na institution.
Ndio. Mtu Ndio.
Lazima.
Hapo nakuelewa sasa.
Lazima. Wakati wowote lazima.
Wabunge wetu nafikiri wa kisikia lugha ya Kiswahili wanafahamu Rwanda, na waliweka nani ya Kiswahili kwa sababu shule
Shule ya Kiswahili.
Kwanza shule la msingi nafikiri mwaka ujao Yeye yule ni mtaalamu sana.
Hata mheshimiwa wetu, hata mheshimiwa rais anaongea Kiswahili.
Ni mzee kijana, ni mtaalamu sana.
Tukirudia Tanzania, tuwa kanisa la Ufufuo na Uzima, tuwaambie kwamba wajipe moyo na wasifadhaike. Askofu Rugagi kutoka Rwanda amewatia moyo, msifadhaike, ya kwamba Mungu yuko pamoja nanyi. Tukirudia kwanza, twende Kongo. Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kongo
Tunaingia Kongo tena?
Sasa hivi kwa sababu tuko kwa Kiswahili ndipo tutamalizia.
Okay.
Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kongo Joseph Kabila
Ndio.
alikuwa na chama kikubwa sana Kongo, na chama chake kilikuwa chama ambacho kinajulikana sana Kongo, lakini wakati alipotoka madarakani alimkabidhi Tshisekedi, Etienne Tshisekedi, na walikuwa marafiki kabisa, tulivyosikia ya kwamba walikuwa marafiki, lakini siasa ni siasa, siasa inaleta ubaguzi. Kabila akakimbia na chama chake, waliokuwa madarakani kwenye ubungeni, kwenye mawizara na kadhalika, kwenye majimbo na kadhalika. Alafu chama cha Tshisekedi kikaanza kuwaweka chini, wamoja kinawatoa, kinawasimamisha, kinafanya nini. Alafu Kabila akakimbilia nchi fulani, na wakati M23 ilianzisha nani kujikomboa, si kujikomboa kwa sababu walikosa nani, wakati walianzisha kujikomboa M23, Nangaa akaja akajiunga nao na wengineo wakaingia.
Ndio.
Alafu sasa wakati walikamata Goma, wakakamata Bukavu na walianza kuweka serikali walianza kuweka serikali, mkurugenzi wa nani wa mkurugenzi wa Bukavu, mkurugenzi wa Goma na wafuasi wao, wasaidizi wao waliwaweka mpaka sasa. Kabila na yeye amejiunga nao. Sasa nimesikia ya kwamba amenyang'anywa, hata pasipoti yake imetolewa na kumtoa na uraia wa kuwa Mkongomani. Nimesikia kwamba wameutoa. Hapo unasikiaje? Je, Kabila ni Mkongomani wala si Mkongomani?
Sasa unaweza usiwe Mkongomani alafu uwe rais wa Kongo.
Mimi ninavyosikia kuna mchungaji mwenzako, sijui kama ni mchungaji, samani sikutukane kwa sababu sijui yeye anajiita mtume, lakini sijajua kwamba ni mtume wa Burundi.
Wa nchi gani?
Ya Burundi, anaitwa Mbayahaga. Nilikuwa nataka tu yeye alisema ya kwamba Mheshimiwa Jenerali
Ama ni lazima kama ni kuongea hayo ama yangine tutaongea kwa Kinyarwanda ili wengine wakuje kusikia, nisikuje
mstaafu Na kwa Kiswahili watasikia nani, Warundi wanajua Kiswahili, na kwa Kinyarwanda tutaongea baadaye kidogo. Alisema ya kwamba General Kabarebe wakati alikuwa CDF wa Kongo na Kabila alikuwa msaidizi wake. Kwa hiyo Mbayahaga anasema kwamba General Kabarebe ndiye aliweka Kabila kwa madarakani ya kuwa rais wa Kongo.
Ninataka kuuliza,
Wewe ulizaliwa Kongo, nataka utujibu hapo.
alikuwepo wakati Kabila alipewa mamlaka?
Hakuwepo, na sijasikia tu uongo uongo.
Lazima uwe na uhakika. Jambo la kwanza, kuna kitu ambayo nitoe kauli kwa watu ambayo wanaongea.
Ndio.
Jambo la kwanza, lazima uwe na uhakika ili usipoteze watu.
Ndio.
Utoe kile ambacho unachokijua, hapana kile ambacho unayosikia watu wakiongea ambaye hauna uhakika.
Ndio.
Unaleta michanganyiko, confusion kwa watu wanaokufuata.
Ndio. Kwa watu.
Kabila ni Mkongomani, baba yake ni Mkongo. Tuliona wakati baba yake mwenyewe
Wanakataa kwamba yule siye baba wake.
na sasa baba yake kama walikataa, kwa nini alimpeleka China kwa masomo?
Walikataa.
Na kwa nini alikuja na akamvika pete? Na kwa nini alikuwa karibu na baba yake?
Anaweza kuwa huaga alimutoa mahali akamweka nyumbani kwake kama mtoto wake. Nafikiri ndivyo wanajiwaza wao.
Basi na hiyo ni neema.
Na hiyo ni neema.
Na hiyo pia ni neema. Alipewa neema kama vile Esteri ama Mordekai walipewa neema kwa nchi isiyo yao.
Kwa mfalme.
Basi wacha niseme alipewa neema. Na kama alipewa neema, Mungu alimjalia hiyo neema.
Ndio.
Akaokotwa na akakaa hapo. Sasa yule nikupatie mfano kidogo.
Ndio.
Kuna watu wanaishi Amerika ama wanaishi Canada, wanaotembea hapa kama missionary ama wanakuja kwa kazi ama wanakuja kwa nini?
Ndio. Ndio.
Wanakuja anapenda mtoto kijana ama msichana, anasema nitakuadopt na utakuwa mwanangu, nitakuandika hata kwa ndani ya serikali.
Ndio. Ndio.
Na akienda huko kwao anamwandikisha vizuri, huyu ni mwanangu, nimemuadopt.
Ndio.
Na kwa hivyo ameingia katika vitambulisho vyake si ndio?
Kabisa. Ndio.
Na serikali itamkubali.
Itamkubali.
Na sasa kama mzee Kabila hayati Kabila aliyofariki, kama alimuadopt, adoption inakubaliwa dunia mzima.
Ndio.
Na sasa hana hekima hata ya kuongea hiyo adoption ambaye Kabila alipewa. Lazima angesema kwanza tumshukuru mzee aliye adopt
Mzee wa Kabila.
Hayati, ndio.
Hayati.
Aliye adopt Kabila kumfanya mwanaye, na sasa wakati alifariki na akapata kajaliwa neema ya kukalia kiti.
Na Mbayahaga tuonyeshe alio wa adopta.
Si ndio? Unajua wakati lazima, ndio maana nakwambia ukiwa na kitu lazima uwe na uhakika.
Ndio.
Mimi siwezi kuongea kitu ambaye sina uhakika.
Ndio.
Na hautawahi nisikia.
Ninajua, ninakujua sana.
Yeah, siwezi ongea kitu ambaye sina uhakika. Lazima nitakwambia kitu nina uhakika na ninajua sheria inasema nini na uhakika unaendelea namna gani. Lazima nijue ya kwamba kitu unaniuliza nina uhakika. Na kama alikuwa adopted ama alisaidiwa na mzee mpaka akamuinua akampatia jenerali na akaendelea na akafa, kwa nini sasa yeye ndiye alichaguliwa ili awe rais wa nchi?
Ndio.
Mbona nchi zote zilikuwepo? Kwa nini alichaguliwa awe rais? Kwanza ingelikuwa si mwanae, wangesema kwanza huyu ni adoptive mtoto, tutafute mtoto wa Kabila mwenyewe ndio tumpatie kiti.
Mbayahaga anasema kwamba Kabila ni Munyarwanda, si Mkongomani.
Na si ni neema kubwa? Si ni neema kubwa? Unafikiri kwa
Hivi unapenda kuangalia vipindi vyake Mbayahaga?
Si wewe ndio umenitumia. Nilikuwa bado unajua ni masafari, nilikuwa na masafari mengi.
Ulikuwa haumtazami sana.
Hapa wewe ndio umenitumia, umenituma nimfuate nisikie maoni yake.
Sisi tunafuatilia kila chochote kile.
Ni vizuri. Unajua lazima uhakika ndio wa kweli.
Ndio.
Kuongea kitu ambayo hauna uhakika, we ni mwongo. Na ukiwa mwongo unapoteza wengi.
Unapoteza wengi.
Na ukipoteza wengi lazima Mungu atakuuliza.
Ndio.
Lazima Mungu atakuuliza.
Ndio.
Lazima sasa upeane vitu vizuri ambavyo vitasaidia watu. Kama Kabila alikuwa adoptive. Mheshimiwa Rais wetu moyo wake ambaye Yesu wa Rwanda na moyo ambaye ni ya Kiafrika.
Rwanda. Ndio.
Imetoka Rwanda imeingia even beyond Africa.
Kabisa.
Mbali Afrika. One. Kama dada zake wa Burundi ambaye anafika hapa kwa mkutano, jambo la kwanza anapewa kazi, anapata fanya kazi hapa Rwanda. Jambo la pili anaomba uraia wa Rwanda.
Ndio.
Na rais anamkubalia uraia wa Rwanda. Kwa nini?
Yule msichana wa Gitega.
Sijui.
Mimi nilimsikia. DJ Ira.
Hiyo nilisikia, nilikuwa nchi za nje.
Anaitwa DJ Ira. Sisi tunaifuatilia.
Alafu wewe mtu ambaye unakaa hapo na unaona rais wa nchi nyingine anaweza kukubali kupokea hata watoto wa hapo nyumbani na kuwapa uraia kwa kuwa wametamani na wamepewa, unajifunza nini?
Ndio. Ndio. Lazima wajifunze kwa Rwanda.
Sasa utajifunza chuki ama utajifunza upendo?
Rwanda ni shule la kufundisha watu.
Lazima. Na si yeye mwenyewe. Hapa wazungu wanapewa uraia, Wakongo wanapewa uraia, Yule anataka anapewa uraia, anaendana na sheria, desturi za sheria ndani ya nchi ya Rwanda.
Ndio. Yule yoyote ambaye anataka. Anahitaji.
Unafikiri ni nchi gani ambazo unaweza tu kuomba uraia hapo na wanasema unapewa? Ni nchi ngapi?
Wanakufukuza sana.
Ni nchi gani?
Wanakufukuza.
Hata Amerika inakufukuza, hata Canada inakufukuza, hata Europe inakufukuza, nchi zote hazikubali.
Ndio.
Sasa lakini ukifika ndani ya Afrika wanakuambia yako na unapewa uraia wa nchi nyingine na hakuna mtu atakufuatilia. Sasa inaonyesha nini? Ina upendo wa Kiafrika.
Ndio.
Sasa lazima tufundishe upendo.
Ndio. Dr. Askofu Rugagi, kwa kumaliza kipindi chetu sasa hivi na Kabila nani Corneille Nangaa ndiye sijui kama ni mwenyekiti wa AFC sasa hivi na M23 M23. Tshisekedi alimuwekea kifo, mahakama ya Kinshasa walimuwekea kifo.
Kuwekea nani?
Corneille Nangaa. Willy Ngoma walimuwekea kutafuta, anatafutwa na nani na sijui wanaita nini, Willy Ngoma pamoja na Lawrence Kanyuka na nani ni wengi wao. Alafu Kabila ameungana nao. Kabila kuungana na M23 wala AFC ni faida gani? Unaona ni faida gani wala ni unaonaje?
Kwa maoni yangu.
Kwa maoni yako.
Kwa maoni yangu, jambo la kwanza, unafikiri unyanyaso ni jambo kubwa. Unyanyaso unakupatia kutafakari na kupanga vile unaweza kuendelea maisha.
Ndio.
Jambo la kwanza, alikuwa rais.
Alikuwa rais.
Na rais ambaye alikuwa rais anaona mbali. Kwa kuwa ana watu wanaongea naye.
Ndio.
Ana watu wanampatia mahabari. Ana uhakika wa kila kitu.
Ndio.
Inawezekana rais ambaye yuko hapo Tshisekedi alimsaliti.
Ndio.
Inawezekana kuna maagano walifanya pamoja.
Ndio.
Inawezekana, ndio maana nasema mimi sikukuwepo. Inawezekana walifanya maagano na kufanya maagano hayakufuatiliwa ndani ya desturi Hakutimiza desturi ya vile waliongea.
Inawezekana. Tshisekedi hakutimiza. Ndio.
Na aliendelea kukaa ndani ya nchi. Inawezekana aliona taa nyekundu akasema nikiendelea kukaa hapa hata maisha yangu nitafika wakati wanizingire alafu nikose hata ngizi ya kutoka. Ana akili yeye mwenyewe.
Ndio.
Usifikiri alitoka tu. Hapana. Usifikiri alifurahi kutoka. Haiwezekani. Inawezekana alitoka kwa ajili ya nini?
Haiwezekani.
Ya maisha yake isiingie hatarini.
Ndio.
Na inawezekana aliendelea kufuatilia wakati alikuwa nje ya nchi, aliendelea kufuatilia.
Ndio.
Na wakati aliona bado hakuna marekebisho, aliamua kusema sasa mimi bado mimi ni mzalendo, mimi ni mwananchi.
Kweli.
Nikisema mzalendo siseme hao wajinga wengine ambao wanafanya mambo yasiyoeleweka.
Mzalendo ni mtoto wa nchi.
Mtoto wa nchi.
Mwenye nchi.
Mwenye nchi ambaye anapenda nchi yake.
Anapenda nchi yake.
Ndio maana anaingia kuungana na wengine wanaotafuta uhuru Wa Wakongomani na kuishi kwa amani.
Uhuru wa Wakongomani. Ndio.
Inawezekana aliona kile wanapigania, alifuatilia vizuri na akasema lazima anawaelewa vizuri.
Na anawaelewa, Kuna wakati alikaa nao.
Na inawezekana Corneille Nangaa alikuwa kwa serikali yake.
Ndio.
Na aliona Bas.
Hata wakina Makenga Hata wakina Makenga walikuwa kwenye jeshi lake.
Ni vizuri.
Anawaelewa.
Basi hiyo ndio sawa. Kama anawaelewa na inaendelea vizuri, hapo ni sawa.
Hiyo ni sawa.
Ya mwisho, yeye hakuchagua vibaya.
Ndio.
Alienda akasema kama hata nikifa nife kwa Pamoja na hawa.
Nitakufa pamoja na hawa. Kwa sababu wao Wanawindwa.
Nao pia wamejitolea.
Na wao wanawindwa.
Si ndio?
Kwa hiyo tu wakajiunga pamoja.
Walijiunga ili wajikomboe wote pamoja.
Wajikomboe wote Alafu aingie Kinshasa bila shaka.
Pamoja. Basi.
Masisi nayo inakaribiwa kukamatwa pamoja Walikale hizo hapo hapo. Kesho tutasikia habari njema. Baba Dr. Askofu, Tukushukuru.
Ndio.
Nadhani tukikutafuta wakati mwingine tukikuita utaitika.
Si mara ya kwanza. Ujumbe unaotoa kwa marafiki zako wa Kenya kwenye mkutano wala kongamano mlilonalo kutoka tarehe 7 mwezi wa 7, ujumbe ni upi kwa Dr.
Tarehe 1
Kutoka tarehe 1 hadi Tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi wa 7.
tarehe 7, ya. Hadi tarehe 7.
Ujumbe unaotoa kwa rafiki yako Dr. Nabii Nyaga Kenya ni ujumbe gani?
Jambo la kwanza ni kumwambia hongera kwa kazi mzuri aliyoanza nchi ya Kenya. Saa hii nimekuambia kama anafanya kazi mzuri. Ana television 16. Ana radio 2 ambazo zinafanya kazi ndani ya nchi ya Kenya. Na kanisa. Nafanya mambo mazuri na kuinua wanyonge, Kuwapea miradi ya pesa, Kuwalisha, kuwavisha na mambo mengine.
Amen. Mungu amubariki.
So kitu ya kwanza namwambia hongera sana Mtume Peter Nyaga na aendelee kuifanya kazi akiangalia msalaba na kugeuza wengi kutoka chini na kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha na waanze safari ya mbinguni na twende sote pamoja.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Asante. Huyu ni Dr. Askofu Rugagi Innocent, tulikuwa tunaongea naye katika kwa kipindi hichi. Tumetoka Rwanda tukaingia Tanzania, tukatoka Tanzania tukaingia Kenya, tukatoka Kenya tumeingia Rwanda pamoja na kadhalika. Kwa hiyo tuwashukuru nyinyi nyote ambayo mtabonyeza hapo ili kusudi mfuatilie vipindi vyetu, na wakati mwingine tukimuita Askofu Rugagi najua ya kwamba ataitika. Ni baba, ni mzazi, ni mpore, mnyenyekevu. Yeye hajidai kama mnavyosikia wengineo, wala wachungaji mojawapo ambao wanajidai, wanajirefusha sana. Yeye ni mpole sana, na wakati vya kujidai anavyo, lakini yeye aliamua kuwa mnyenyekevu mbele ya watu na mbele ya Mungu, kwa sababu mambo ya kujidai anayo, maelekezo anayo, vitendo anavyo, lakini yeye hajidai. Kwa hiyo niwapongeze sana, ninachowaomba ni kile kile, ni kubonyeza hapo. Wengine wanasema subscribe, fanya subscribe, alafu ubonyeze hapo ndio subscribe, alafu ujiungane nasi, utakuwa umeweka stamp wala utakuwa umesaini, alafu twende pamoja kwa Ikaze TV Rwanda. Kwa Kiswahili ni Karibu TV. Kwa hiyo tumewapa karibu nyinyi mahali popote mlipo, Kenya, Tanzania, Kongo, Rwanda, Burundi na kadhalika, nchi fulani fulani, nchi za nje, nyote mnaotusikiliza Marekani, Kanada, Australia na waumini wa Kanada, niwaambie ya kwamba huyu ni baba askofu wenu Dr. Askofu Rugagi, tulikuwa tunaongea naye. Kwa hiyo nawaambia ya kwamba tunawapenda, anawapenda sana, na mimi nikiwa nyuma ya kamera nikiongea naye anakuwa na maombi, kufunga na kuomba kwa ajili ya kanisa lake lenu la Canada, Rwanda, Kenya na kadhalika. Asante sana baba.
Asante, nashukuru.
Tunashukuru sana. Kwa hiyo kuna watu waliniambia kwamba namba ya Dr. Rugagi tutakuwa tunawapatia.
Wale wanaohitaji wapatie. bila Wasiwasi.
Asante sana. Lakini kwa nini hutoi namba yako?
Unajua ya kwamba mimi napenda mambo ya kibinafsi.
Ndio, asante.
Yeah, asante sana.
Watakao tuomba namba tutatuma, mkitutuma tutatuma, tutatumika.
Ndio.
Asante, nashukuru. Mimi ni mchungaji Niyonzima Claudi nikiongea na Dr. Askofu Rugagi wa hapa Rwanda, mzazi wetu. Asante.